Tanzania One, the one and only Aishi Salum Manula hii leo amerejea kwenye kiwanja cha mazoezi baada ya kukaa nje kwa muda mrefu. Aishi Manula ameanza hii leo program ya mazoezi. Programu yake ya matibabu ni kwamba alikuwa na mwezi mmoja wa kufanya mazoezi chini ya uangalizi wa madaktari wa hospitali, na baada ya hapo angeanza kufanya mazoezi chini ya uangalizi wa madaktari wa Simba Sports Club. Kwa hiyo ameshamaliza fezi ya kwanza ya matibabu ambayo ni mazoezi chini ya uangalizi wa madaktari wa hospitali, na sasa ameanza rasmi hii leo mazoezi ya matibabu chini ya uangalizi wa madaktari wa Simba Sports Club, na ameonekana kuwa vizuri, na taarifa njema ni kwamba anasema hasikii maumivu katika sehemu ambazo amefanyiwa upasuaji, na hii maana yake ni kwamba kunao uwezekano mkubwa Air Manula Tanzania One akarejea uwanjani mapema zaidi na vile ambavyo tulitangaza awali.
Kwa hiyo hii habari njema kwa wanasimba kwamba huenda wakamuona kipenzi chao kwenye mashindano ambayo yako mbele kwa hivi sasa ya Champions League na hata African Football League.
Ya kwenye Football League anatazamiwa kuwa ameshakaa fiti kwa 100%, lakini vile vile kwenye group stage atakuwa ameshatengemaa kwa 100%. Hizi mechi mbili hapa dhidi ya Power Dynamos si rahisi sana kumuona Aishi Manula langoni, lakini baada ya hapo tunamtegemea Tanzania One ataanza kujimwayamwaya kwenye milingoti miwili.
Sawa, na kipi hasa ambacho kinaendelea hivi sasa ndani ya Simba?
Ya, kinachoendelea hivi sasa ni kwamba wiki ijayo kikosi kitasafiri kwenda nje ya nchi kuweka ile kambi fupi ya kujiandaa na mechi dhidi ya Power Dynamo. Tunaangalia hapa kati ya Kenya na Uganda, sehemu ambayo tutapata mazingira rafiki, mazingira mazuri ya kwenda kujichimbia hapo, tujiandae na kwenda kumnyoa Power Dynamo.
Kwa hiyo unawaambia nini sasa wanasimba ambao wanakusikiliza kwa sasa, Ahmed Ally, kuhusiana na timu yao kiujumla?
Wanasimba, niwaambie tu ya kwamba tunaendelea na programu thabiti ya kujiandaa na mashindano ambayo yako mbele yetu, lakini kwa upande wao wanasimba ambao wanahitaji kuambatana na Simba yao kuelekea Zambia kwenye mechi dhidi ya Power Dynamo, utaratibu tumeshauweka ni shilingi 200,000 tu. Ukilipa unakwenda na kurudi kupitia basi la mnyama. Tunakwenda kumnyoa Power Dynamo nyumbani kwao Ndola, Zambia, katika uwanja wa Levy Mwanawasa. Baada ya hapo tunakuja kula halwa tu katika uwanja wa nyumbani hapa dhidi ya Power Dynamo.
Sawa, Ahmed Ally, kabla haujaondoka tujalie pia kuhusiana na swala hili la dirisha la usajili kufungwa rasmi hiyo jana. Nyinyi kama Simba na usajili ambao mmeufanya, mnahisi utawafikisha katika eneo lipi hasa kwenye mashindano ambayo yako mbeleni kwa sasa?
Nikuhakikishie tu Tunu Hassan Shenkome, la usajili tuliofanya Simba Sports Club msimu huu ndiyo usajili bora Afrika Mashariki na Kati. Tumesajili wachezaji wenye ubora wa hali ya juu sana, na nikwambie tu Tunu, yani bado wachezaji tuliowasajili hawajaanza kuonesha makeke yao. Hawa tumewasajili kwa ajili ya Champions League, kwa ajili ya Super League, na muda si mrefu utaanza kuona makeke yao. Kwa hiyo wanasimba watulie, yani wasiwe na mchecheto wala papara, wataanza kuifurahia Simba yao kwenye mambo makubwa makubwa. Kwa hiyo usajili ambao tumeufanya, dirisha limefungwa, wa kuingia wameingia, wa kutoka wametoka. Sasa ni muda wa kuanza kufurahia kazi ya usajili ambayo tumeifanya, na nikwambie tu tuna nguo ya sikukuu Simba Sports Club, wala hatujaivaa bado, watu hawajaiona hiyo nguo ya sikukuu. Hapa namzungumzia Aubin Kramo MVP. Muda si mrefu watu wataanza. Kwa hiyo yani niseme tu mashine za Simba bado hatujaanza kuzianika hadharani, watu huko watang'ata ulimi.
Watu watang'ata ulimi.
Asante Ahmed Ally, afisa habari wa Wekundu wa Msimbazi Simba huyo jamani, ametueleza mambo mengi eh?
Ila hili la kusema Kramo ni MVP hapo ndo wananiachia maswali hata mimi.
Maswali gani?
MVP wa wapi?
Eh?
MVP wa wapi?
Sasa wewe si ndo unauliza sasa, Ahmed kashaondoka, tunafanyaje?
Na nishamuuliza na hataki kunijibu. Ananiambia tu Kramo ni MVP wa wapi?
Urahisi wachambuzi wetu watakusaidia kukupatia jibu.
Nadhani tutawauliza watu ambao sio sahihi pia, kwa sababu wenyewe watakwambia MVP wa ligi aliyotoka ni Zouzoua.
Zwazwa. Zouzoua.
Au mpwa wewe unajua Kramo ni MVP au MVP wa kombe la ligi, wa kombe la chama kama FA ya kwao.
Au Zizu.
Nalo ni kombe?
Kombe la chama.
Nimeuliza nini? Bwana, tumemsikia Ahmed Ally hapa akizungumza yale ambayo ameyazungumza. Aishi Manula amerejea kazini, yuko fiti, hasikii maumivu.
Naam.
Huenda akakosa mechi moja tu dhidi ya Power Dynamo. Hili limekaa namna gani? Linaleta sura ya namna gani kwa Simba na mashabiki wake, ingali kuna magolikipa kama wanne hivi hadi sasa ambao wapo saizi mazoezi?
Yes, kwa sababu golikipa ni muhimili mkubwa wa timu. Kurejea kwa Manula kunaleta nguvu ndani ya kikosi cha Simba pamoja na mchango wa wengine waliokuwepo, lakini tunafahamu ubora wake na ninaamini kabisa nachelea kusema kwamba amewazidi wenzie wote, na yawezekana kwa takwimu na tathmini inawezekana ndio kipa bora kwa sasa katika nchi ya Tanzania kwa maana ya mzawa. Kwa hiyo ataongezea nguvu sana Simba, lakini pia benchi la ufundi kikawaida huwa ina enjoy au kufurahishwa na inapokuwa na kikosi chenye wachezaji timamu, ukianza nafasi ya mlinda mlango. Ndio maana kwa uspecial wa mlinda mlango yeye anatumia mikono, wengine tunatumia miguu ndani ya mchezo wa mpira wa miguu. Hapo uelewe kwamba sio kila mmoja anaiweza ile nafasi. Kwa hiyo ataongezea kitu kikubwa sana, na hasa kwenye mashindano ambayo yanakuja ya kimataifa.
Sawa, mzee wa Jambia.
Sorry, hapo hapo dakika 0 tu.
Hapana, dakika hakunaga dakika sifuri. Mpe nafasi teacher.
Sawa. Sawa, hizo dakika 0 yani kabla hujaendelea wewe.
Okay.
Umenielewa? Nilikuwa nataka kusema kwa sababu umezungumza hapo na inafahamika hivyo kwamba ndio kipa ambaye ni bora mzawa.
Yes.
Kwa makipa wageni.
Kwa makipa wageni anapata challenge kubwa kwa Djigui Diarra kwa sasa, kwa sababu hata takwimu niliyokuwa naitoa inarejea nyuma kabla ya kuja kwa Djigui Diarra. Yeye ndo alikuwa anachukua tuzo ya golikipa bora back to back. Alipokuja Diarra
Akampa changamoto.
akampa changamoto, amempiku. Kwa hiyo nje ya Djigui yeye anakuwa kipa bora zaidi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ni kwa
Ambao wanahitaji kuambatana na Simba yao kuelekea Zambia kwenye mechi dhidi ya Power Dynamo. Utaratibu tumeshauweka ni shilingi 200,000 tu. Ukilipa unakwenda na kurudi kupitia basi la mnyama. Tunakwenda kumnyoa Power Dynamo nyumbani kwao Ndola, Zambia, katika uwanja wa Levy Mwanawasa. Baada ya hapo tunakuja kula halwa tu katika uwanja wa nyumbani hapa dhidi ya Power Dynamo.
Sawa, Ahmed Ally, kabla haujaondoka tujalie pia kuhusiana na swala hili la dirisha la usajili kufungwa rasmi hiyo jana. Nyinyi kama Simba na usajili ambao mmeufanya, mnahisi utawafikisha katika eneo lipi hasa kwenye mashindano ambayo yako mbeleni kwa sasa?
Nikuhakikishie tu Tunu Hassan Shenko.